Tutajifunza juu ya habari ya nguvu ya nadhiri, pia tutagusa kidogo juu ya habari ya ujenzi wa kanisa. Nguvu ya nadhiri, pia tutajifunza kidogo juu ya habari ya ujenzi wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nadhiri ni nini? Nadhiri ni kifungo ambacho mtu anakiweka. Nadhiri ni ahadi ambayo mtu anaiweka baina ya mtu na mtu, au mtu na Mungu, au mtu na miungu. Nadhiri ni maneno anayotamka mtu kwa kinywa chake. Nadhiri ni maneno ambayo mtu anatamka katika hali ya roho. Hiyo ndiyo nadhiri. Nadhiri ni ile ahadi ambayo unamwahidi Mungu, unamwahidi mwanadamu. Kile ambacho unamwahidi mtu kwamba nitafanya hiki, ikiwa utafanya hiki, hiyo ni ahadi. Ikiwa umekuja mbele za Bwana ukamwambia Mungu, ikiwa utanitendea katika kazi yangu, ikiwa utaniongeza katika biashara yangu, ikiwa utanipatia mtoto katika madhabahu hii, nitakuja nikutumikie. Hilo neno ni nadhiri. Yaani ni kifungo ambacho umekiweka wewe mwenyewe pasipo kushurutishwa. Nadhiri ni mtego ambao wewe mwenyewe unajitegea. Usipoangalia unajikuta wewe mwenyewe unanasa katika huo mtego. Wengi leo hii tumeanguka katika mtego wa nadhiri. Tumekuwa ni watu wa kuahidi pasipo kutimiza. Tumekuwa ni watu wa kuahidi pasipo kutekeleza. Tumekuwa ni watu wa kuahidi pasipo kufuta ile ahadi.
Amen.
Wengi tumekuwa tunaona maisha ni magumu leo hii ni kwa sababu ya kifungo cha nadhiri. Tunakuja mbele za Bwana, tunamuomba Bwana, tunamulilia Mungu. Wakati mwingine tunapiga kabisa majeshi ya pepo wabaya, tunapiga maadui, lakini kumbe yule unayempiga ni wewe mwenyewe. Na ndio maana hauoni chochote kikibadilika kwenye maisha. Unakazana, unapiga kwa nguvu, unakazana, unabomoa kila aina madhabahu, lakini unakuta mbona uendelei? Mbona usogei sasa? Kwa nini uko pale pale? Ni kwa sababu ya kifungo cha nadhiri. Nadhiri ni mtego umejiwekea wewe mwenyewe pasipo kujua, kwa sababu haujatimiza ile nadhiri yako, umeanguka katika ule mtego. Ushai kumwona mtegaji kajitega mwenyewe? Ndio yule mtu ambaye anatoa nadhiri pasipo kutimiza. Tusiwe watu wa kutoa nadhiri pasipo kutimiza. Maandiko yanasema usifanye haraka kuahidi kitu. Ukiwa unatoa nadhiri, mshirikishe Roho Mtakatifu. Usikurupuke tu kusema mimi nitafanya hiki. Nadhiri unayoitoa si mpaka mchungaji ajue. Wakati mwingine unaweza ukaja kimya kimya katika madhabahu, ukaanguka mbele ya madhabahu ukamwambia Mungu, kwa hili ninalolipitia, nikiweza kulivuka, mimi nitakuja kutoa shukrani yangu. Hiyo ni nadhiri ambayo ni wewe na Mungu wako umeiweka. Kwa hiyo usipotimiza, usifikiri kwamba unamdanganya mchungaji. Mchungaji hajui, ni wewe na ile na nadhiri yako. Kuna nadhiri ile umetamka katika madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Nadhiri ni sadaka kubwa sana ambayo inaweza ikabadilisha maisha yako. Maisha yetu hayabadiliki kwa sababu ya hiki kifungo. Kuna watu wanahamahama makanisa. Alipotoka kule aliahidi. Kumbuka ile ahadi uliyoiweka bado ni mtego kwako. Haleluya. Ile nadhiri ambayo uliiweka bado ni mtego kwenye maisha yako. Usifikiri Mungu ameisahau. Utabadilisha makanisa kwa makanisa, utajikuta hali yako haibadiliki, magonjwa hayaishi, hali ya uchumi haibadiliki. Ni kwa sababu kuna sehemu uliweka ahadi. Maandiko yanasema nenda mahali pale ulipoweka ahadi ukaifute ile ahadi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Waamuzi 11 kuanzia ule mstari wa 30 Maneno ya Mungu yanasema, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri, akasema kwamba wewe utawatia wana wa Amoni mkononi mwangu kweli, ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotoa nadhiri, hakikisha unaitimiza ile nadhiri yako. Kama uliwahi kuahidi katika madhabahu hii kwamba nitatoa kiasi fulani kwa ajili ya ujenzi, hakikisha mwaka huu usiishi. Ifute ile nadhiri yako. Kuna baraka unajizuilia wewe mwenyewe. Kuna baraka unajifungia wewe mwenyewe kwa sababu ya ile nadhiri. Kwa sababu nimesema nadhiri ni mtego. Kwa hiyo utajikuta wewe kila siku wenzio wanabadilika, lakini wewe bado uko kwenye ule mtego. Iko namna ya kujinasua katika huo mtego uliojitegea. Jinsi ya kutoka katika hiyo nadhiri, unatokaje? Cha kwanza lazima utubu. Unapochelewesha kutoa nadhiri kwa Bwana, hiyo ni dhambi. Usipotoa nadhiri kwa Bwana ni dhambi, tena inageuka kuwa laana. Kwa hiyo kama uliahidi na haujatimiza, cha kwanza unataka kufanya Mungu ageuze maisha yako, tubu mbele za Bwana, mwambie ni kweli niliahidi, nimechelewa kuitoa. Baada ya kutubu, haiishii hapo. Haishii hapo kwamba umemaliza sasa unaanza upya. Hapana, unatengeneza, unaanza kutengeneza. Utatengenezaje? Kwa kuitoa ile nadhiri, kwa kuifuta ile nadhiri uliyoiahidi. Usitubu tu ukaacha ukasema naanza upya kwa sababu mwaka huu umeanza, kwa hiyo naanza upya. Hapana. Kama kuna miaka 10 ilipita na uliwahi kuahidi mahali fulani, ile nadhiri bado imekuwa mtego kwako. Ile nadhiri bado ni kifungo kwako. Tutajikuta ni watu wa kuingia madhabahuni mwa Bwana na kutoka vile vile. Tunaweza tukasema madhabahu hii haibadilishi, kumbe ni sisi wenyewe hatubadiliki. Hatubadiliki kwa kutotimiza nadhiri. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.